Serikali, viongozi wa dini pamoja na jukwaa zima. Kwa majina naitwa Ida Mehindi, ni daktari, lakini niko mbele yenu kuwakilisha wasichana na wanawake wanaotoka vijijini, lakini pia wanaotoka kwenye mazingira au familia duni ambapo kipato chao ni cha chini kabisa kusema kumudu mahitaji ya kila siku. Mbele yenu ni mwanzilishi wa kiwanda kinachotengeneza taulo za kike, tunaziita pedi. Pedi hizi zina asili ya nguo, zinatumika zaidi ya mara moja, ni rafiki wa mazingira, lakini kila kitu kinatengenezwa na wanawake wa Tanzania hapa hapa Mwanza. Historia yetu, hadithi yetu inaanza kama binti niliyokulia kijijini kuwakilisha mabinti wengine, ambapo kijijini sio tu hakuna taarifa sahihi kuhusu hedhi salama, lakini nani wa kumuuliza, nani wa kuongea naye? Kwa hiyo mabinti wengi tunahangaika kimya kimya. Ukijikuta unasema labda mama kuna hiki na hiki, utaambiwa ushaanza yale mambo yetu. Kwa hiyo unakuta binti kama binti unahangaika kimya kimya mpaka unakuwa mtu mzima, jamii haikuambii nini cha kutumia. Kwa hiyo mabinti wengi shuleni wanatumia namna mbalimbali, wanatumia nguo chakavu, wengine wanatumia majani, wengine wanatoa rushwa ya hongo, wanatoa rushwa ya ngono, apate 2000 anunue pedi. Sijui mnaelewa. Vijana wetu wale bodaboda akikupa 2000 unanunua pedi, ila unailipaje? Kwa hiyo utaona huko shuleni. Sasa kwa kipindi hicho unakulia kijijini, kitu pekee kinachokutoa kwenye familia yako ni elimu. Kwa hiyo unasoma na unasoma, unakutana na hizo changamoto. Ukiwa unatoka kwenye familia ya chini, hauoni kama unaonewa. Changamoto yote unapitia, kuna ile unahisi kama inapaswa nipitie, lakini pia hauna ile kwamba nikikua nitatatua, hauna ile, ila unapaswa tu usome vizuri, angalau uweze ufikie chuo kikuu. Mimi safari yangu nikawa nasoma vizuri, nifaulu. Nilipofika chuo kikuu, asante. Kwa hiyo nimekulia kijijini, nilikuwa na dada zangu na kaka zangu ambao walisoma hadi chuo, wengine chuo level ya diploma, lakini wakati wanamaliza shule, wanamaliza chuo, hakukuwa na ajira. Kwa hiyo mimi wakati namaliza form 6 nimefaulu masomo ya science, nimechaguliwa chuo cha afya. Binafsi nilikuwa nafurahia, lakini kwa wazazi wangu ilikuwa ni kama laana, sio laana, changamoto. Kwa hiyo waliniambia hakuna haja ya kusoma, ndugu zako umeona wamemaliza shule hamna ajira. Hali ambayo hata sasa hivi vijana wengi ambao tunapitia, watu wamemaliza vyuo wako nyumbani, wasomi sasa hivi tunadharaulika. Yaani sasa hivi mtaani bora usiseme umesoma, maana unaweza ukasema umesoma hata nauli huna. Basi kwa hiyo wazazi wangu hawakutaka nisome chuo kikuu. Sio tu hawakutaka, waliinvest pakubwa, ila sasa ndugu zangu wale hakukuwa na ajira, kwa hiyo hawakuona faida, waliona bora ufanye vingine. Kwa hiyo nilipoingia chuoni nilikuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu sina kitu cha kuambia wazazi kwamba nitasoma nitaajiriwa, uhakika hakuna. Kwa hiyo nilipofika chuo nimejiunga, nikawa natafuta kitu kingine cha kufanya mbali tu na kusema nimesoma, nimesoma alafu nimemaliza, sina sehemu ya kurudi, maana nyumbani hali ni mbaya. So nilipofika chuo nikawa natafuta nini cha kufanya, ambapo like vijana wengi hata sasa hivi wanaweza wakawa wanapitia hiyo hali. Cha kufanya mimi binafsi ikaanza kujitolea.
Nimejitolea hata kama haunipi nauli, naenda najitolea kwenye taasisi, nakutana na watu, nahudhuria semina, najifunza kidogo kidogo. Kwa sababu nilikuwa kwenye sekta ya afya, nikapata mwaliko wa kufundisha shule za sekondari kuhusu afya ya uzazi na hedhi salama. Hapo sasa ndo nikapata tena ile ya zamani ikanirudia. Wasichana wengi wakawa wanakuambia shida za hedhi, anakuuliza maswali. Na mimi pia sasa kipindi hicho sina hata hela ya kusema nitanunulia pedi. Nikawa naambia wale walionisaidia kuvolunteer pale tuwanunulie pedi, wakasema sawa. Lakini kuna rafiki yangu akaniambia kuna za kutengeneza ambapo binti anaweza akatumia akafua akatumia tena, lakini pia akabeba mfukoni kama emergency. Kwa hiyo nikaanza kufanyia utafiti. Kwenye ule utafiti nikagundua material yanayotumika inatengenezwaje, mpaka nikatafuta sample ambapo material yanapatikana kirahisi. Hapo ndo safari yetu ilipoanza. Kama kijana hauna mtaji, umepata wazo. Wazo ni la kutengeneza pedi, kiwanda, nitengeneza wahitaji ni wasichana wanaishi vijijini na wanawake, ambapo kwenye kufanya utafiti tumegundua Tanzania wasichana na hadi wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 49, 60% hawana uhakika wa kupata pedi. Hawezi kuongea, hawezi kumwomba mwanaume, hawezi kumwomba mama. Hawa wanawake sasa wanatumia nini? Wengine wanatoa rushwa ya ngono, wengine ndio hivyo wanatumia nguo chakavu. Lakini 50% huko vijijini kabisa shuleni, wasichana wanakosa siku za kuingia darasani siku 3 hadi 5. Kwa nini anakosa? Siku ya hedhi atavaa nini? Hana kitu cha kuvaa. Haya, akichafua sketi watachekwa, hana confidence, kwa hiyo inabidi abaki shuleni. Lakini wengine anatafuta hela kwa njia nyingine, atahongwa, atatoa rushwa ya ngono, analala na mwanaume, anapata 2000. Ile 2000 ni pedi ya mwezi huu mmoja, uhakika wa mwezi mwingine unakuwa hakuna. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Pedi zilizopo madukani ni zile za kutupa, tunaziita disposable pad. Pakeji yake ukitumia hauna uhakika mwezi ujao utapata nini. Wadau mbalimbali wakikuwa wakigawa zile pedi, lakini wanamsaidia binti kwa mwezi mmoja. Lakini kwa kupitia sisi kiwanda chetu tumetengeneza pedi ambayo ukimpa binti inamsaidia hadi miaka 2. Anafua anachotakiwa, anafua, ina rangi nzuri ambapo hata kijijini mtu anatumia, anafua, anaanika, anakunja, anatumia kwa mwezi mwingine. Haina kemikali yoyote, haina mwasho. Lakini mdau hata akimpa binti wa kijijini hii package moja imemsaidia mwaka, ni sadaka ya mwaka hadi miaka 2. Baada ya kugawa zile pedi, tukagundua wasichana sio kwamba tu hawana pedi, wengine pia tukagundua hawana nguo ya kuvalia pedi, yani hawana chupi, nguo za ndani, underwear. Kwa hiyo hana chupi sasa. Kwa hiyo tukaamua okay. Kwa hiyo tumemtengenezea package ambayo huyu binti mwanamke wa kijijini, familia duni, hana hela, hana, asihangaike. Hedhi siwe kikwazo cha yeye kufikia ndoto zake, hedhi sio kikwazo yeye kutoa rushwa ya ngono, hedhi sio kikwazo yeye kusoma shule. Tumemwekea pedi, tumemwekea chupi humu ndani, tumemwekea sabuni, tumemwekea deto, tumemwekea pedi, anaanika, apigi pasi, anaanika, anatumia vizuri. Wakati tunaanza, mimi nilikuwa shule, kwa hiyo mama mmoja aliniambia una mtu wa kuzalisha? Nikamwambia sina. Akasema yeye ana binti ameacha shule, alipata mimba akiwa na miaka 15, naomba nisaidie nianze naye. Kwa hiyo nilianza uzalishaji na young mother, yule binti aliyeshindwa Kuendelea na masomo kwa sababu ya ujauzito. Kwa mimi nikawa nambeba mtoto, yeye anashona. Safari yetu ilianzia hapo, lakini kupitia hapo kiwandani kwetu tumewaajiri young mothers wote. Kwa hiyo hii kiwanda chetu kinazalisha pedi, ila wanaozalisha ni wale wasichana waliokosa shule kutokana na kupata mimba mpaka hatua hii. Kwa hiyo imetengenezwa na wanawake hapa Mwanza, Tanzania, kwa ajili ya wanawake wa Kitanzania, na ni imani yetu tutawafikia wote. Safari ilianza kidogo kidogo, tunaendelea pia kidogo kidogo. Tunashukuru serikali, mamlaka husika ambao walitusaidia mpaka tukafika hapa, wadau mbalimbali, na tunashukuru Mungu mwaka huu tumeweza kufikia Global Space. Hadithi yetu imefikia Marekani, tumekuwa kwenye Voice of America, tumekuwa kwenye BBC, lakini ni safari ya kupambana. Ni safari ya kupambana na kuthubutu kidogo kidogo, lakini kushirikisha watu tulionao na watu walioona umuhimu kwenye maisha, kwenye kitu ambacho tunafanya. Yanawezekana, lakini ni kidogo kidogo, kuthubutu, kujitolea. Maana yake kama hauna, kama kijana wengi unakuta unaweza ukawa na wazo, hauna mtaji, jamii itakuona tu kama haufanyi, lakini mtaji utaupataje? Lakini ukipewa pia mtaji bila wazo nako ni shida. Kwa hiyo angalau tuko tunashiriki mikutano, semina, kupata taarifa sahihi, tukawa pia tunatengeneza watu sahihi, zile doti tunaziunganisha na Mungu anatusaidia. Asante.
Huyu ni Dr. Ida Mlindi, daktari wa binadamu, lakini kama tunavyofahamu, wakati wote madaktari wanapokuwa wanazungumza huwa wanazungumza mambo kwa uwazi, pasina kuficha ficha, pasina shaka.